Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, amemwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kufuatia sakata la video yake iliyoonekana akipinga mikopo. Mheshimiwa Ndugai amefikia hatua hiyo mapema leo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake bungeni jijini Dodoma. Amesema ni jambo baya na lenye kuumiza sana kuona mama anafanya jitihada kama hizo alafu anavunjwa moyo na maneno kama hayo ya kukatisha tamaa. Binafsi anachukua nafasi hiyo kumwomba radhi mama na Watanzania kwa ujumla juu ya kilichotokea.
Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini watu wapo, watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote, kwamba nchi nzima inafurahia, na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana kwa nchi yetu. Na kwa mwendo huu tuko vizuri, tunaenda vizuri sana, tuko mikono salama kabisa ya mama yetu, na hakuna mgogoro, hakuna mgongano mahali. Utaona migongano iliyoko ni ya kwenye mitandao tu, haiko. Nyinyi mnajua hiyo, hebu tuambieni kama kuna shida mahali. Nchi imetulia kabisa, nchi iko vizuri, nchi iko vizuri kabisa. Hivi vitu ni vitu vya kutengenezwa tu, vina dunia ya sasa ndio hiyo. Watu wanaweza kutengeneza vitu vikamshughulisha kila mtu, lakini kumbe ni ufundi wa kutengeneza maneno ya hapa na pale. Niwatakieni kila laheri kama tulivyoanza. Mwaka huu ni mrefu, tuende salama. Na kwa mara nyingine tena, kwa wale wote walioguswa visivyo, nawaomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa. Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo. Na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.